Illicit brew refers to the alcoholic drinks that are sold outside government regulations. We see that women nowadays drink because of economic hardship, peer influence, and also depression, maybe in their family. In Africa, we see that the illicit brew are sold cheaper so that people can buy. For example, the women, they always drink because of economic hardship. Four people who has discussed. They have also learned more about them, and they have said that mostly women who are pregnant should not take them because it will affect the baby. You will hear more as we watch.
Disadvantage of pombe kwa mwanamke. Kwanza, ukicompare mtu ako na watoto, anasahau hadi ako na familia, unapata ameenda anakunywa, watoto ndo hao wako kwa nyumba peke yao, hadi unapata maybe hawawezi manage kwenda kama shule. Another thing, mtu kama huyo haezi weza kukaa na mwanaume juu obvious pombe itamfanya anakuwa more kichwa hadi anasahau kupay role za boma yake as a wife. Kitu ingine bado, pombe inadepend na venye unaitumia. Hatuwezi angalia tu disadvantages, bado kuna advantage like kama wenye wanaitengeneza ni watu kama tu sisi venye tunatafuta kazi na tunaipata, so kuna watu inasaidia kupata incomes hadi kwa factory. Hiyo tu ni watu bado wanatafuta tu kazi, so tukiangalia tu disadvantages unapata it's not a good way. So I think according na venye utatumia kitu ndo utapata madhara yake. Kuna mwenye anaitumia vizuri na bado anaweza kumanage life yake vizuri. Kuna mwenye anaitumia vibaya. Another thing, unaweza sikiza hadi stories za watu wengi, unasikia amelelewa na hiyo pombe, mamake alikuwa anauza pombe ndo imemlea na wame grow up but hatumii. So, venye mtu anaitumia ndo ina attract life yake. What else do I see about pombe? Kitu ingine naweza sema about pombe, hata wanakunywa juu ya depression, labda pale nyumbani hana peace na mzee wake, so anaamua tu acha aende akatafute kitu yenye itamfanya asahau ile mabaya ndo aweze kukaa kwa hiyo familia. Another nini, kitu ingine yenye inafanya mwanamke akunywe, according to this economy of ours saa hizi, unapata tu mtu anaona afadhali tu akuwe out of his or her mind ndo maisha iendelee vizuri. So unapata tu lazima aongezee kitu kwa mwili ndio akae tu it's like hayuko normal ndo aweze kupush on na life.
Atumia nĩ mathũkĩte, nĩ tondũ nĩ maingĩrĩire ũhoro wa kũnyua njohi, na rĩu ũnyui wa njohi wa atumia nĩ mũru nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte makorwo matekũrera ciana wega, makaga gũcirora wega nginya okorwo nĩ kũmahe gĩa kũrĩa mathaa marĩa magĩrĩire magacererwo nĩ tondũ wa ũnyui wa njohi. Rĩu ningĩ ona nginya ũhoro wa kũmaiga marĩ atheru magakorwo maramaiga mena gĩko nĩ tondũ wa ũrĩa rĩu makoretwo makĩũrĩra njohi-inĩ. Koguo rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩmathaitha, tũmerekerie tu kwa Ngai na nĩgetha tu matige ũhoro ũcio wa kũnyua njohi. Ngai amateithie tu na amahonokie maume njohi-inĩ nĩgetha mĩciĩ ĩyo yao ĩtuĩke ya kwagĩra na kwagĩrĩra.
Concerning alcohol and what naweza sema concerning alcohol ina depend na nature ya human being. Kuna mtu alcohol inaweza mpeleka vizuri, kuna mtu alcohol inaweza mpeleka vibaya. But to religion alcohol is not something bad. Ah, it's something bad which kuna wengine ime destroy in this world na familia zao, na kuna wengine tu, acha tu niongee tu kweli nasaidia juu kuna mtu ako na damu ya pombe na akifanya kitu nayo inamsaidia. Kuna mwingine anaweza chukua alale kwa mtaro. So mi naweza sema concerning drinking and alcohol, mi siwezi judge. Wewe ndio unaweza jijudge na character yako na venye utakunywa na zile zitatoka after kukunywa. Because huwezi stop alcohol juu ilianzaga from the time of Biblia, time ya vineyard.
Na imeendelea hivyo to the generation yenye tumeipata saa hii, na mi niliipata na mababu zangu, hata saa hii wakienda kufanya traditions wanakunywa. All I can say is wewe ndo utajidetermine na kenye unatumia hii dunia. If drinking is okay for you and there's something positive that you can get from it, sawa. If it's not okay, unaona inakupeleka si vizuri, naweza sema uokoke. Unaweza okoka, uende mosque ama uende rehab. That's all I can in mind.
Naitwa Kevo Youth. Mimi ni mkazi wa Nairobi, hii mahali inaitwa Mwakairu. Na kulingana na hii swala la wamama kukunywa pombe imekuwa sana tatizo kwa jamii yetu, sana sana kwa jamii ya Wakikuyu. Hiyo swala imekuwa ikituguza sana, kwa maana unapata wamama wanatumia pombe kupitia kiasi. Pombe kitu ya kwanza hainaga faida, yote inakuanga na maswala chungu mzima. Utapata mahali ambapo mama anatumia pombe na tuseme for example ako na ball, that is ako mjamzito, utapata ita affect huyo mtoto wake. Sasa mimi kwangu pombe haina manufaa yoyote.
I was your host, Wambui Kara. See you next time. Bye bye.